Sasa ikitokea ni rakaa mbili ametoa salamu, na huku nyuma tuna yakini kwamba sisa hizi alizotoa amesahau imamu. Baada ya pale Mtume alifundisha hivi, tusitoe salamu. Tufanyaje? Tumkumbushe imamu. Na kama atakomaa moja kwa moja tatu, hayupo kabisa, silisiendelezwe huko. Maamuma wasimame wakamilishe bianfusim, kwa nafsi zao wenyewe. Simenielewa? Na kama atazidisha rakaa magharibi, rakaa ngapi? Tatu. Akaenda rakaa ya nne, nyinyi hamruhusiwi kusimama. Walio nyuma yake watasema subhanallah. Kwa nini nasema walio nyuma yake? Ya jamaa, ukweli wa mambo hapa, baina ya hapa na hapa, hapa anatakiwa pakae wajuzi, na si maneno yangu. Mtume anasema waliyali uli nuhati wal ahlami au uli ahlami wan nuha, wakae nyuma wale watambuzi na wajuzi, kwa sababu swala ni jahazi hili kubwa. Hata huyu anapokosea akisahihishwa kwa karibu, imamu hutulizana zaidi. Lakini kuna mtu anamsahihisha kwenye kona ile kama vita, anapiga kwa sauti, anaweza akachanganyikiwa huyu, anaona huko nyuma sasa tunaswali au vipi tena? Jambo lolote likitaka kuharibika, hawa nyuma hawa ndio wanamlinda imamu, ndio wanamlinda imamu. Kwa hiyo hapa mahala wale wajuzi wasio wanapakimbia, hapa ndio sehemu yao ya kukaa. Hata tarawehe ndugu zangu za wenzetu katika miji ambaye kuna mahafidhi wengi, wale mahafidhi huwa wanaswali hapa. Faida ya kuwa na mahafidhi wengi wanaswali hapa, huwezi kuona msahafu, kwa sababu huku nyuma watu wako vizuri. Hii ni laini yao hii, utakuta mpaka 7, 8, 10 wako hapa, ndio wanamkwamua huyu akikwama. Vile vile swala inakuharibika. Swala mtu anaweza kwenda kombo. Sasa waliofuata si wajuzi, wataziokoaje swala za hawa watu wengine? Kwa sababu tunaambiwa hivi, innama ju'ila al-imamu liutamma bihi, imamu ameweka ila watu watimize nyuma yake. Idha kabbara fakabbiru, akileta takbir na nyinyi lete takbir. Wa idha qaraa fa ansitu, na akisoma nyamazeni. Maana hatua kwa hatua. Kwa ni vyema zaidi na kumbusha zaidi, angawa lilahi alhamdu katika msikiti huu kidogo kuna nafuu, lakini baadhi ya misikiti mingine kwa kweli mtihani sana. Unaweza kukuta hapa sehemu za wajuzi watu wamezivamia. Ule ni uvamizi bwana, haukubaliki. Kila kitu kina mahala pake. Imamu anaweza tu akatokwa na udhu, ukiona amepiga kona tu anaondoka. Haya wote mko hapa mnajua mnaenda kuanzia wapi? Hiyo fiki ya swala mnayo, ila inapotokezea hawapo sawa. Simeelewa? Kwa hiyo hii ni sunna inatakiwa ifuatwe, ni sunna ya Mtume ifuatwe. Kuna mambo mengi sana ndani ya swala, mengi. Na kuna wakati wewe unaweza kuwa unafuata swala huku nyuma, imamu akasahau na usijue ni nini kinachoendelea. Swala si ni swala bwana, iacheni swala itwe swala. Na ndio kwa maana ndugu zangu, hakuna mwandishi yoyote aliyeandika ila ataanzia kitabu chake katika mlango wa tohara. Hata kama utaandika nini, uelewe, anza kuandika chochote katika fiqh, katika ibada, au lazima utaanza. Labda kama unaandika sira ya Mtume, huko hakuna swala huko. Si umeelewa? Kwa hiyo ala kuli hali, hii ni tambihi ham. Tambihi ham. Lingine Swala ya magharibi, imamu akaenda rakaa ya ngapi? Akaenda rakaa ya 4. Sasa mimi nikasema msiende naye kwa sababu nyie mnayakini ile ni ya 4. Lakini kuna hadithi, inama juila al-imamu liyutamma bihi, amewekwa imamu ili watu watimilize mbele yake. Hapa hakuna mgongano, haja khalifiwa. La, haja khalifiwa. Amewekwa kwa ajili ya kutimiliza ndani ya ile swala ile ile iliyofundishwa pasina mapungufu wala ziada. Simeelewa? Yeye ni mwanadamu na ndiyo kwa maana kusahau kupo. Ikitokezea ameenda, kumhalifu kwetu ni hivi, hatumhalifu, tunamhalifu sehemu, lakini sio mia kwa mia. Sisi tutakaa chini atahiyatu, yeye kapanda juu, atakumbushwa mara tatu ili kuepusha zogo msikitini. Subhanallah. Na kama kuna mtu ameanza kumkumbusha, mwacheni huyo huyo. Subhanallah. Isipokuwa akinyamaza kabisa, mwingine anasema tena subhanallah. Ikifika tu udhuru umeisha. Udhuru umefanyaje? Umeisha. Sasa nyinyi bakieni pale chini mkisubiri nini? Someni atahiyatu, ombeni dua, fanyeni dua zenu ndefu. Mwacheni ile rakaa yake ya 4. Asome, aruku, aitidali, asujudu, akaye atahiyatu. Kisha akitoa salamu, na nyinyi mfanyaje? Mtoe salamu. Na kama ataleta sijida ya kusahau, na nyinyi mtasahau, ndio kumfuata sasa huko. Kwa sababu akisahau imamu, sahau yake inawaathiri mpaka na maamuma. Kwa sababu yeye ndo nahodha. Umeelewa eh? Yeye ndio mshika usukani. Sahau yake inapopatikana huathiri na walio nyuma. Sasa akifika mahala anafanya sijida ya kusahau, ni lazima sote twende. Alafu swala yake itakuwa ni sahihi. Baada ya hapo salamu, swala yake ni sahihi na yetu ni nini? Sahihi. Tuko pamoja. Lakini sio turudi chini alafu akitukuta kila mtu ametoa salamu, hiyo haikubaliki, umemkhalifu. Bado yuko ndani ya swala lakini kasahau. Barakallahu fik.